Kama kuna breakthrough ambayo Mungu ameipanga kwako kubwa inakuja mbele yako, shetani anakuja. Ndio maana mimi nasemaga hivi, kwa makini pale ambapo unajisikia ni hutaki kuomba kabisa. Yaani ujisikii, yani huo ndio muda wa kukimbia kuomba. Sisi hapa tumekuwa na kambi za tatu kavu kila mwezi, kila mwezi. Kitu ambacho kinatokeaga unakuta wengi wameambia nitakuja nitakuja, lakini ile siku ya mwisho, yaani kama leo kesho mfungo, mara anaumwa tumbo, mara mtoto si ameumwa, mara si nini nini nini, mara ameamka muda mwili wote umechoka, mara ameamka anaharisha. Hiyo shetani ameshachungulia mbele yako, kuna breakthrough kupitia ule mfungo. Yaani nafikiri shetani ni mjinga tu, yani akuruhusu tu ufanye vitu kirahisi. Na yeye ndio unakuta mtu anasema, yani unajua nilivyoona hiyo hali nikaacha tu. Yaani kama tu niache mchungaji, nikalala tu jamani, kiungu, yani niliumwa kuharisha. Lakini mwingine ameumwa kuharisha, akichukua tu hatua, akifika hapa tumbo linapona. Kumbe adui.